Fungua Biblia yako katika Matendo ya Mitume sura ile ya 10. Matendo ya Mitume 10:38 mstari. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Neno la Mungu linasema, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nataka turudie maneno yafuatayo: na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Tena vizuri sana. Sasa darasa letu leo, Roho Mtakatifu na nguvu za uonevu. Roho Mtakatifu na nguvu za uonevu. Sasa inatakiwa unaweka ile alama ya mshangao. Roho Mtakatifu na nguvu za uonevu. Tuseme wote, Roho Mtakatifu na nguvu za uonevu. Ama ukipenda, Roho wa Bwana na nguvu za uonevu. Ndiyo. Sasa katika Luka sura ile ya 4 mstari wa 17 mpaka mstari wa 19. Luka sura ile ya 4 17 mstari hadi 19. Neno la Mungu linasema maneno haya: akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa msingi huo leo tutachukua muda kujifunza somo hili muhimu la Roho Mtakatifu na nguvu za uonevu. Na tutajifunza somo hili muhimu kwa kuzingatia vipengele vitatu vifuatavyo. Amen, amen. Tutajifunza somo hili muhimu kwa kuzingatia vipengele vitatu vifuatavyo. Kipengele cha kwanza, maana ya neno uonevu. Maana ya neno uonevu. Endelea kuishi. Toka vizuri sauti. Maana ya neno uonevu. Mnasikia msikii? Nataka kuhubiri leo kama Daudi. Tena wasiwasi. Kipengele cha pili, jinsi Mungu anavyochukizwa na uonevu.
Na kipengele cha tatu, Roho Mtakatifu na nguvu za uonevu. Roho Mtakatifu na nguvu za uonevu. Nisomeni vipengele hivyo. Cha kwanza, maana ya neno uonevu. Kipengele cha pili, jinsi Mungu anavyochukizwa na uonevu. Kipengele cha tatu, Roho Mtakatifu na nguvu za uonevu. Sasa kipengele cha kwanza, maana ya neno uonevu. Maana ya neno uonevu. Na nitarudia kusoma Matendo 10:38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Tuseme, na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Kwa nguvu zaidi. Vizuri sana. Sasa ni muhimu kufahamu kwamba katika Biblia ya Kiingereza neno kuponywa wote walioonewa linasomeka healing all that were oppressed. Healing all that were oppressed. Jamani, haleluya. Sasa hilo neno oppressed ndio sisi kwenye Biblia yetu ya Kiswahili linatumika neno kuonewa, wote walioonewa. Jamani, haleluya. Sasa hili neno kuonewa ama oppressed linatokana na neno la Kiyunani ambalo linatamkwa katadunasteo. Hebu sema katadunasteo. Hapo ndio umeelewa kuonewa, katadunasteo. Alafu ile o ya mwisho unaweka mkato juu. Nikusomee spelling. K A T A D U N A S T E U O. Juu ya O unaweka mkato kama wa kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kiswahili kizuri nataka kulifafanua hilo neno, lina mambo yafuatayo. Katadunasteo. Jambo la kwanza, kutawala kwa mabavu. Kutawala kwa mabavu. Jambo la pili, kuonea kwa nguvu.
Jambo la tatu, kutumikishwa kwa ujira mdogo. Kutumikishwa kwa ujira mdogo. Jambo la nne, kutawaliwa kimabavu. Kutawaliwa kimabavu. Jambo la tano, kukandamizwa. Jambo la sita, kudhulumiwa. Jambo la saba, kuteswa. Jambo la nane, kufanyishwa kazi kupita kawaida. Jambo la tisa, kuwekwa katika hali ya kukosa maamuzi yako mwenyewe. Jambo la 10, kuwekwa chini ya utawala wa taifa jingine. Mambo 10. Nimeona nifafanue katadunasteo. Katadunasteo. Mambo 10. Na la 10 hujapata. Kuwekwa chini ya taifa jingine. Kuwekwa chini ya taifa jingine. Na la tisa. La tisa nimesema kuwekwa katika hali ya kukosa maamuzi yako mwenyewe. Hilo ni jambo la tisa. Kuwekwa katika hali ya kukosa maamuzi yako mwenyewe. Yaani unakuwa umeonewa kiasi kwamba maamuzi unayoyafanya hayatokani na wewe. Mpaka hapo tayari? Eh? Ukisoma Biblia yako ya Kiswahili inasema tu kuonewa, eh? Ukisoma Kiingereza inasema kukandamizwa. Lakini mimi nimeona nisome ile yenyewe iliyotumika kuandika katika Agano Jipya. Nilichukua hilo neno lenyewe nikuelezee. Lina maana 10. Na mimi nataka msome kwa nguvu nisikie. Katadunasteo. Maana yake ni ya kwanza utawala kwa mabavu, ya pili kuonewa kwa nguvu, ya tatu kutumikishwa kwa ujira mdogo, ya nne kutawaliwa kwa mabavu, tano kandamizwa, sita kudhulumiwa, saba kuteswa, nane kufanyishwa kazi kupita kawaida, tisa na hiyo kufanyishwa kazi kupita kawaida ama zaidi ya muda wa kawaida. Umenipata eh? Unafanyishwa kazi kupita kawaida ama unafanyishwa kazi zaidi ya Yeah. Haya, twende. Tumefika ngapi? 9. Kuwekwa katika hali ya kukosa maamuzi yako mwenyewe. 10. Kuwekwa chini ya utawala wa nchi nyingine. Jamani, haleluya. Na kwa sababu hiyo mtu anayeonewa anajisikia unyonge, anajisikia unyonge, anaugua, analia, anaomboleza na kukata tamaa moyoni, au analalamika, huku mtu huyo au watu hao wakiwa hawana msaada wa kujitoa katika uonevu huo. Nitarudia sentensi hiyo. Kwa sababu hiyo mtu anayeonewa anajisikia unyonge, anaugua au kulia au kuomboleza au kukata tamaa moyoni au kulalamika, huku mtu huyo au watu hao wakiwa hawana msaada wa kujitoa katika uonevu huo. Tayari hakuna kitu kinauma kama kuonewa. Kuonewa kwa namna yoyote ile ni jambo linalouma sana, alafu huwezi kujitetea, huwezi kujitoa dhidi ya mtu anayekuonea, ama dhidi ya hali inayokuonea, ama dhidi ya mazingira yanayokuonea, ama dhidi ya nyakati zinazokuonea. Inauma sana, na hasa unapojua mimi wananionea. Ukimsikia mtu analalamika juu ya kuonewa, uwe unajua ameumizwa sana. Ibada ya leo hapa kanisani, Mungu akanitumia mimi, tutawatafuta wanaokuonea. Narudia tena, nafikiri hujanisikia. Tutawatafuta wanaokuonea, wakiwa ni watu tutawapata, yakiwa ni mazingira tutayabadilisha, ukiwa ni muda tutauondoa, tunakutoa kwenye mazingira hayo kwa jina la Yesu. Hebu nakataa kuonewa.
Aliye ndani kabisa. Leo utatoka kwenye hali hiyo kwa jina la Yesu. Nasema leo utatoka kwenye hali hiyo kwa jina la Yesu. Leo utawatafuta wanaokukandamiza wala hautawaona kwa jina la Yesu. Ndiyo maana Mungu anachukia watu wake kuonewa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu sema, kwa sababu Mungu hapendi nionewe, na mimi siko tayari mtu kunionea. Awe pepo, awe mtu, yawe mazingira, uwe muda, siko tayari kuonewa mie. Nakataa kwa jina la Yesu. Watu hawatanionea, hali haitanionea, pepo hawatanionea, wachawi hawatanionea. Nakataa kuonewa. Haonewi mtu hapa. Kuanzia leo, kwa jina la Yesu, wewe unayenilana ili unionee, leo umepotea njia. Wewe toka hapa, wewe toka maishani mwangu wewe, katika jina la Yesu. Hautateswa tena. Kwa hiyo mojawapo ya kazi ya Roho Mtakatifu asubuhi ya leo ni pamoja na kuharibu nguvu za uonevu. Kwa hiyo mojawapo ya kazi za Roho Mtakatifu ni pamoja na kuharibu nguvu za uonevu. Nguvu za uonevu. Kwa hiyo Mungu anapotaka kushughulika na uonevu wakati wowote, lazima atamtumia mtu na kumpa mafuta mtu huyo ili aweze kushughulikia uonevu. Kwa hiyo Mungu anapotaka kushughulika na uonevu wakati wowote, lazima atamtumia mtu na kumpa mafuta mtu huyo ili aweze kushughulikia uonevu huo. Na ndio maana leo mimi niko mbele yako. Nasema na ndio maana leo mimi hapa niko mbele yako. Uonevu wowote, uwe wa kiroho, uwe wa kimwili, uwe wa kimazingira, leo tutaukomesha. Haujanisikia? Leo tutaukomesha. Nasema leo utakomeshwa. Mtu yeyote ambaye anaangalia kipindi chetu kupitia TV yetu, popote alipo duniani, tunamtangazia kwamba leo hiki kipindi unaangalia, uonevu.
Kwenye maisha yako tutaukomesha. Itikia amen. Sema leo tutaukomesha. Sijasikia. Leo uonevu tutaukomesha. Wale wanaotuonea leo tutawakomesha. Sababu zao za kutuonea leo tutazikomesha kwa jina la Yesu. Lazima waachie maisha yangu, lazima waachie baraka zangu, lazima waachie amani yangu, lazima waachie furaha yangu. Nasema lazima wataachia, wataachia leo, hawataendelea kukuonea tena kwa jina la Yesu Kristo. Sema haonewi mtu hapa, haonewi mtu hapa, atumikishi mtu hapa, atesi mtu hapa, akandamizi mtu hapa, atawaliwi mtu hapa. Sema wewe unayetawala hatima yangu bila kibali changu, naongea na wewe kwa jina la Yesu. Leo achia hapo, leo toka hapo, leo pisha hapo, leo ng'oka hapo, leo sogea hapo, wewe toka hapo. Kariarusa kabasi imeendelea kwenye maisha ya watu wa Mungu. Namna wanavyotumikishwa sio namna wanavyofaidika, lakini kadri wanavyotaka kuinuka ndivyo wanavyokandamizwa. Namna wanavyotafuta amani ndivyo wanavyoteswa. Roho Mtakatifu leo na nguvu za uonevu. Nasema leo Roho Mtakatifu na hizo nguvu zilizozoea kukuonea leo atakutana nazo leo. Leo atakutana nazo leo. Leo atakutana nazo leo. Wengine hapa mnaonekana mna mikosi, mna mabalaa, wakati hamna hayo, mnaonewa tu, umewekewa tu, unaonekana huna kibali. Kibali unacho, lakini umefunikwa kwa ajili ya kuonewa. Muda wako wa kuolewa umefika, uolewi, uonekani, wamekufunika. Usiolewe, usionekane. Leo kwa jina la Yesu takufunua uonekane, takufunua uonekane. Nasema takufunua uonekane. Uende kwenye baraka yako kwa jina la Yesu, uende kwenye uwezo wako kwa jina la Yesu. Namba mfupi leo, labda tuje haraka haraka kidogo kipengele cha pili kabla hatujaanza kazi. Jinsi Mungu anavyochukizwa na uonevu. Jinsi Mungu anavyochukizwa na uonevu. Ni kipengele chetu cha pili. Unajua kuna watu ni waajabu sana. Kuna watu wewe wakikuumiza ama wewe ukiumia, wao ndio wanapata furaha. Ni ajabu sana. Yaani wakikuona wewe umeumizwa ama wakikuumiza ama wakikuharibia, wao ndio wanapata furaha. Wanasema tumemkomesha, ama wanasema amekomeshwa. Mbona watu hivi? Na unaumizwa kwa kuonewa, lakini bado wanasema amekomeshwa.
Nataka niwahakikishie leo yuko Mungu juu mbinguni. Nasema yuko Mungu juu mbinguni. Ana makusudi na wewe. Neno la Mungu linatudhihirishia kuwa niko kipengele cha pili, jinsi Mungu anavyochukizwa na uonevu. Nataka niwaonyeshe neno la Mungu linatudhihirishia kuwa Mungu anachukizwa sana na uonevu wa kila aina duniani. Wakati wana wa Israeli wanateswa kule Misri na wakawa wanakandamizwa katika utumwa mzito sana kupita kiasi, mpaka wakalia machozi, Mungu aliguswa sana na kuamua kushuka ili kushughulika na huo uonevu ambao ulikuwa unaendelea. Wamisri waliwaonea sana Waisraeli na kuwatumikisha sana. Unaweza kuwa unaonewa kwa kutumikishwa. Biblia inasemaje? Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 hadi mstari wa 9. Kutoka 3:7 mstari hadi 9. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile. Mwana maneno hayo, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri. Unajua, kama unaonewa na wachawi ama unaonewa na nguvu za giza, wanafuatilia kila jambo jema linaloendelea nyumbani kwako na nje ya nyumbani kwako. Na nini? Kwa nini wanafuatilia namna hiyo? Ili kukubomolea, ili kukuharibia. Wanataka waone umeshindwa ndio wafurahi, umeharibikiwa ndio wanafurahi. Na mimi nataka nikwambie, wale wanaokuchezea mtaani kwako baada ya ibada ya leo, kitakachowapata shauri yao. Nasema kitakachowapata shauri yao. Kwa jina la Yesu, kitakachowapata shauri yao. Wale waliozoea kufuatilia kila kizuri kinachoendelea kwako ili wakivamie, litakalowapata shauri yao. Nasema shauri yao.
Mstari wa 6 hadi mstari wa 9. Kumbukumbu la Torati 26 mstari wa 6 hadi wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: Wamisri wakatuonea. Umeona maneno haya? Kumbukumbu, umeona maneno haya? Wamisri wakatuonea, wakatutesa, wakatutumikisha utumwa mzito. Umeelewa? Mtu akionewa, mtu huyo anateswa, anateswa. Mtu akionewa, mtu huyo anatumikishwa. Na tena hatumikishwi tu utumwa mwepesi, anatumikishwa utumwa mzito. Maandiko yanasema Wamisri hao wakatuonea, wakatutesa, wakatutumikisha utumwa mzito. Kuna Wakristo wana utumwa mzito, hawajawahi kuwa na amani, hawajawahi kuwa na utulivu, hawajawahi kuwa na afya kamilifu. Anaugua ugonjwa huu, anatoka anapona, anaugua huu, anatoka anapona, anaugua huu, anatoka anapona, anaugua huu, anatoka hospitali hii anaenda hospitali hii, ameruhusiwa hospitali. Aliletwa mtu hapa mmoja mpaka kafilisika, yani mpaka kafilisika kabisa, mtu wa Mungu. Ofisi alikuwa amejiajiri, imebidi ofisi afunge. Akirudi, akitoka Muhimbili analazwa siku 7, anaruhusiwa kutoka Muhimbili kwamba umekaa sawa, anarudi nyumbani. Akifika nyumbani mchana, usiku anazidiwa, wanamrudisha tena Muhimbili, analazwa tena siku 7, anarudishwa tena nyumbani. Muhimbili wanasema uko vizuri. Akifika tena nyumbani anakaa kama ameruhusu usiku ama jioni, usiku ule anazidiwa tena, wanamrudisha tena Muhimbili, anakaa siku 7 nyingine. Bwana mpaka amefilisika. Alikuwa ni mwanaume huyu anaweza kutunza familia yake, watoto wake vizuri. Sasa hana hata uwezo wa kuwalisha, halishi mke, halishi watoto, hatoi nauli ya shule, maana hakuna kitu anafanya. Yeye ni kulazwa Muhimbili na kurudishwa nyumbani. Akipata nafuu akarudishwa, dakika chache anarudi tena Muhimbili. Mtu kama huyu, wewe unafikiria ni Mungu? Ni mapenzi ya Mungu? Unatoka ugonjwa huu, mara ya kwanza wanaambia ni sukari, ameenda na kulazwa na kulazwa, baadaye wanamwambia sukari imeondoka, ila safari hii ni presha ya kupanda, na hiyo presha imesumbua na macho, kwa hiyo hawezi kuona. Hali kama hizi zinawaumiza watu wa Mungu. Mungu hapendi wanadamu wahuzunishwe. Kaka huyo tulimwombea macho, kila kitu, Mungu alimponya pale ofisini, alipona, alipona. Ndugu zangu, Wamisri wakatuonea, wakatutesa, wakatutumikisha utumwa mzito. Tukamlilia Bwana Mungu wa baba zetu. Bwana akasikia sauti yetu, akaona na taabu yetu. Sikia maneno mazito, akaona na taabu yetu, sio furaha yetu, taabu yetu na kazi yetu. Kazi watu haziwalipi leo.
Hebu sema Bwana Yesu, umesikia kilio changu, umeiona taabu yangu na kazi yangu na kuonewa kwangu, unitoe kwenye hali hiyo, unitoe kwenye maisha hayo, unitoe kwenye mazingira hayo. Unaona maneno hayo mazito ya Mungu? Na Mungu aliwatoa kwa mkono ulionyoshwa na kwa utisho mwingi na kwa ishara na kwa maajabu. Naye ametuingiza mahali hapa na kutupa nchi hii, nchi ijaayo maziwa na asali. Nasoma hiyo Kumbukumbu 26 mstari wa 6 hadi wa 9. Kutoka 22 mstari wa 21 hadi 24 kwa kuishia labda hapo. Labda nisome hilo lazima kuna kusema yote. Kutoka 22 21 mstari hadi 24. Mungu anakataza. Hebu nisomee hicho kipengele cha kwanza. Hamjafika, mnachelewa, muda sina. Sema usimuonee mgeni. Toa sauti. Tena Mungu anakataza kumuonea. Nyinyi ni wenyeji hapa. Eh? Maandiko yanasemaje? Wewe ni mwenyeji duniani hapa? Wewe ni nani hapa? Eh? Imekatazwa wewe kuonewa. Usimuonee mgeni wala kumtendea jeuri. Mmeona maandiko haya? Lakini Kutoka 23 mstari wa 9. Kutoka 23:9. Usimuonee mgeni, maana ninyi mwajua moyo wa mgeni ulivyo, kwa kuwa ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya wapi? Ya Misri. Waamuzi 10 mstari wa 11 hadi 12. Naye Bwana akawaambia wana wa Israeli, je, sikuwaokoa ninyi na hao wa Misri na Waamori na wana wa Amoni na Wafilisti, hao Wasidoni nao na Waamaleki na Waamoni waliowaonea, nanyi mlinililia, nami niliwaokoa na mikono yao waliowaonea. Yasema, Bwana niokoe na wanaonionea. Tena wanaoonea ndoa yangu, wanaoonea biashara yangu, wanaoonea masomo yangu, wanaoonea afya yangu, wanaoonea amani yangu, sema ee Bwana, Jina la Yesu. Leo utaokolewa. Nasema leo utaokolewa. Mungu anachukia uonevu. Mnajua tumeonewa sana na wanga na mapepo na watu wenye nia mbaya. Wangapi hapa hujawahi kuonewa? Wangapi hapa umewahi kuonewa? Wamekuonea na unajua nimeonewa, mikono juu. Ndiyo. Kumbe wewe ni mtu sawasawa nayezungumza na wewe. Yaani kuna mtu kila akifanya mradi uwe wa hela ndogo ama hela nyingi, huo mradi haulipi. Yaani afate taratibu zinazotakiwa na mradi ama asifate, haulipi. Alafu kuna mtu anamfahamu afate taratibu yoyote ya mradi, unamlipa. Maajabu ya dunia hii. Anajiuliza kuna nini? Yuko mtu hata akiwa mwema kiasi gani, wale aliowatendea wema ndio wanaokuwa wa kwanza kumbomoa, ndio wanamsema mbaya, wanamkashifu wale wale aliowasaidia. Unafikiri ni sawasawa? Mpaka mtu anajiuliza, mbona kusikia watu wanajiuliza swali hili, watu wengi, hivi mimi hali hii inayonipata nimekosea wapi? Swali watu wanapenda kuuliza, hivi mimi nimekosea wapi? Basi kama kuna mahali mimi nimekosea, Mungu anionyeshe mimi nitubu. Jinsi anavyoteswa. Kama ni kulipa basi nilipe. Mwana Mungu, hamna mahali umekosea, unaonewa. Leo nataka tuwapige wanaokuonea, tuwapige wanaokuonea, tuwaangushe wanaokusimamia kukuharibia, tuwapige wanaokuchezea. Amen. Nataka niseme sentensi moja niende kazini. Kipengele cha tatu, Roho wa Bwana na nguvu za uonevu. Roho Mtakatifu na nguvu za uonevu. Roho Mtakatifu na nguvu za uonevu. Kama jinsi ambavyo tulijifunza tangu mwanzo ya kuwa Mungu anachukizwa na uonevu, na watu wake wanapougua na kulia kwa ajili ya uonevu wa aina yoyote, Mungu alikuwa tayari kuwainua wasaidizi ama watumishi wake au waamuzi ambao aliwapa mafuta, yaani aliwapa nguvu za Roho Mtakatifu kwa kusudi la kuwaokoa na adui zao waliowaonea. Onewa, waliowaonea. Mungu alifanya hivyo kila wakati. Ukisoma kitabu cha Waamuzi ni mojawapo ya mfano mzuri wa utendaji wa Mungu dhidi ya uonevu. Mimi nataka kusoma Waamuzi sura ya 2 mstari wa 18.
Ile ya pili mstari wa 18. Waamuzi sura ya pili mstari wa 18. Na wakati Bwana alipoinulia waamuzi, ndipo Bwana alikuwa pamoja na waamuzi, na mwamuzi huyo akawaokoa na mikono ya adui zao siku zote za mwamuzi huyo. Maana Bwana aligairi kwa ajili ya kuugua kwao, kwa sababu ya watu wale walioonewa na kufanya nini? Waliowaonea na kufanya nini? Waliowaonea na kufanya nini? Ukionewa unasumbuliwa. Umenisikia sijui? Kuonewa sio vizuri, ni jambo ambalo Mungu halifurahii. Ndio maana Yesu Kristo alizunguka huku na huko akiwaponya na kuwaweka huru waliofanya nini? Walioonewa. Maanake watu wengi wameonewa. Ziko hata hali kwenye maisha ya watu ni kwa sababu wamezipata kwa sababu wanaonewa. Na saa ingine unaweza ukawa na hatima yako nzuri, hiyo ndio watu wakaitumia kukuonea. Hatutaki asome, tunataka kumharibia. Hatutaki awe na pesa, hatutaki. Kama mama mjuzi tulikuwa na mama Anatoli, pepo ananiambia huyu mama Anatoli amejenga banda zuri. Nakwambia mmejuaje? Wanasema tunajua kwa sababu tunamfuatilia kila anachokifanya. Na tena mchungaji tukamwambie siku hizi huyu mama Anatoli anawatumia mafundi walokole. Wana business. Maana angetumia wasiookoka tungewatumia kuharibu mpango huo. Lakini siku hizi anatumia waliookoka mafundi. Na wauliza mapepo, mliingia humo ndani? Anasema hatujaingia, ila tunamfuatilia. Na tena tunamfuatilia hata akienda kuomba, tunaangalia kwenye ndoo kajaza maji ama kaweka nusu. Alikuwa watu ulisuli kwa umeona uonezi huo? Yaani mpaka maji leo ndio unaona umejaza ama maji yako nusu. Sasa nani ananifuatilia leo? Sijasikia. Funga Biblia yako, funga kitabu chako. Muda wa kazi umeshafika. Wale wanaotuonea wanatufuata. Wewe ni fei, ni fei wewe. Toa miwani pia kwenye pochi. Toa kila kitu mwana wa Mungu. Funga vizuri. Kanisani kwetu hamna wezi, wewe weka tu. Njoo hapa. Wewe Marcus Mwinda.
Nionea mie. Unajua hiyo sentensi? Yaani wewe mwenyewe unajua kuna kitu mimi kinanionea. Hawa nimewaita hawa wanaonewa. Huyu mtoto ana akili mbaya mno. Ulipomaliza form 5, form 4 kwenda form 4 ulipata 1 ya ngapi? 1 ya 8. Umeona kitu hiki? Ila nyuma ya huyu mtoto hawataki asome. Huyu mitihani ya juzi juzi uliniambia ulipata ngapi? Hii ya kujipima form 5 amepata 4. Umeelewa? Kwenda form 5 kaenda na 1 ya 8. Mitihani ya kujipima kapata 4. Hata kama wanasema Wazaramo, hata kama hujasoma, hata picha watu wakionyesha hivi, huwezi kujua huyu ni nini. Tunajua huyu mtoto aliumia huyu, akawaambia wazazi wake, ndugu zangu sikilizeni, naomba mimi hizi ada ninazolipa huku muache, mimi hii shule niache, mweke nguvu kwa wadogo zangu. Huyu unaelewa maana yake? Amevunjika moyo. Kwa nini? Anaonewa. Uko katika ibada hii na unajua unaonewa. Naanza na wale unajua, kila ukitaka kwenda kulala hulali bila kushtuka. Unaweza fanyeje? Hujawahi kulala kwa amani kama anavyolala mzee Mwando, kama mtoto. Hawataki ulale, hawataki uwe na afya. Kama uko ibada hii unajua unaonewa, na kuita hapa juu mara moja, kwa muda ujue,